Tumekuwa tukizungumzia kuhusu maisha yake tai na tumekuwa tukipata mafunzo kadha wa kadha. Tulipata funzo la kwanza, tukapata funzo la pili, tukapata funzo la tatu, la nne na la tano, na hii leo nataka kukupa funzo la sita. Ni je, tunapata funzo lipi kutokana na maisha yake tai? Na hili ni funzo la sita, na ninasema kwamba tai akitaka kutaga mayai siku zote, tai jike na tai dume hushirikiana kutafuta sehemu iliyo juu sana kwenye mti ambayo sehemu hiyo haina maadui. Kisha tai dume anaenda chini ardhini kuchukua mitu yenye miiba, anakuja anaitandaza kwenye sehemu wanayoitengeneza kiota. Tai dume tena hurudi ardhini kuchukua matawi ya mti kwa ajili ya kutengeneza kiota kikubwa. Kisha baada ya kuweka miiba na vimatawi vidogo vidogo vya mti, tai huyu anaenda tena chini kuchukua majani laini. Akimaliza kuweka majani laini, anarudi tena kuchukua miiba, anakuja anaiweka juu ya kiota ili kuzuia maadui, na mwisho akimaliza hayo yote ananyonyoa baadhi ya manyoya yake ili kuweka sehemu ya mayai. Haya yanafanywa na tai dume akiunda mahali ambapo tai wa kike ataenda kutaga mayai. Wanasaidiana na tai dume kuyatamia kwa zamu. Pia kazi ya ulinzi huifanya wote kwa kushirikiana, kwamba hata kazi ya kulinda maeneo yale yanafanywa na tai dume pamoja na tai wa kike. Vifaranga wakishatotolewa, tai dume na tai jike hushirikiana kuwalea. Baada ya muda kidogo, tai jike ataanza kuwatoa vifaranga na kuwaweka kwenye miiba pembeni kidogo ya kiota. Haya yote wao hufanya kuhakikisha kwamba ulinzi umewekwa wa kutosha kwa ajili ya vifaranga wale ambao ni tai wadogo. Alafu vifaranga hurudi ndani ya kiota. Atafanya hilo zoezi mara kadha, baadaye atayaondoa manyoya kwenye kiota. Wale watoto wakirudi kwenye kiota watakutana na miiba, itawachochoma na kuvuja damu. Hivyo basi kuhakikisha kwamba hawawezi ondoka kwenye kiota kabla wakati wao haujafika. Kwa hivyo zile miba ambazo zinawekwa kando kando ya ile kiota ni kuhakikisha kwamba ulinzi wa wale vifaranga upo dhabiti. Kisha tai jike atawarusha chini wale vifaranga kabla hawajadondoka. Tai dume atawatandaka, ataendelea na zoezi hilo hadi watoto wafahamu kuruka. Kwamba tai dume huhakikisha kwamba tai wale vifaranga wana ulinzi wa kutosha kabla hawajaondoka kutoka kwenye kiota. Je, ni funzo lipi ambalo tunapata kwa kazi hii wanayoifanya tai dume na tai ya kike? Ni kwamba funzo kwetu ni kwamba pale tai wanapoondoa kiota wanatufundisha kujiandaa kwa ajili ya mabadiliko, kwamba wakati wowote ambapo kuna mabadiliko lazima ujiandae kwa ajili ya mabadiliko hayo. Na mwishowe, lakini ushirikiano wa mke na mume ni muhimu sana ili kujenga familia yenye mafanikio, kwamba wakati wowote ambapo mume na mke wanataka kujenga familia yenye mafanikio ni lazima kukuwe na ushirikiano. Tunaona tai dume akishirikiana kwa hapa na hapa na tai kike kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wale viota ama wale watoto ambao watazaliwa kumekuwa na ushirikiano kati ya tai dume na tai kike. Kwa hivyo hata katika maisha wakati wowote ule, ndiposa kuwe na mafanikio katika familia, lazima kuwe na ushirikiano kati ya mume na mke. Asante kwa kutazama, endelea kutazama manake naleta mengi zaidi. Niite siku zote Douglas Radido, kwa heri kwa sasa.